Yap. Mambo vipi mdau wangu wa nguvu? Wananiita Abi Mastori hivi katika chemchem za udaku fulani hivi. Siku kama hivi ya leo hivi. Siku hii kama hii ya leo ambayo tunajadiliana na watu wengine nini kutuma meseji hivi, au sio bwana? Baada ile ya kutuma meseji huku na kule watu wakaingia wakaona sio poa, ngoja tuingie kwa Feisal Toto. Baada ya hapo Feisal Toto naye akaandika vile vile, kama ndugu akigombana vile vile, wewe shika jembe ukalime, yani kama ni jirani ama mtu fulani. Kwa hiyo watu wadau wale wa Yanga kindakindaki wakapata imani huenda Feisal akarudi pale pale Jangwani. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja ambayo wewe usiojua, labda nikujuze kitu. Kulikopo na chemchemu kama ile Feisal Toto anakwenda pale Azamu, lakini wengine nao akasema labda anaweza akaibukia pale Simba. Ikatokea lile jambo kama lilivyotokea kwa Mrisho Ngassa. Lakini kumbe sivyo hivyo. Nataka nikwambie kitu kimoja tushare hivi, au sio bwana, katika mida fulani hivi, na mimi niko sehemu ya kutulia, nataka nikuambie kitu. Feisal Toto pale TFF vile vile walijibu kama vile arudi pale pale kwao. Na mimi mwenyewe nachangia vile vile, nakwambia mdau wangu wa nguvu, endelea hapo kubonyeza Abi Mastori simulizi, ukashare, ukacomment vile vile, ukasubscribe, au sio bwana, kwa jioni kama mida kama hii hapa hii. Kwa hiyo nisubirie kama ndani ya dakika 5 tujuze ama nikujuze kitu ambacho kilichotokea hapa Dar es Salaam vile vile, si unajua kuna vuguvugu nini, na mimi mwenyewe vile vile tunashare. Andika Abi Mastori simulizi, tu comment vile vile, tu share, au sio bwana? Mida kama hii hapa hii jioni, Feisal Toto azingua Yanga, au sio? Pamoja.